Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA, kitengo cha Apopo kilichopo mkoani Morogoro kinaomboleza kifo cha panya Magawa ambaye amejichukulia umaarufu mkubwa ndani na nje ya nchi kutokana na umahiri wake wa kunusa na kutegua mabomu ya aina mbalimbali. Panya Magawa amekufa nchini Cambodia siku ya Jumapili, Januari 9 mwaka 2022 na akazikwa Jumatatu ya Januari 10 ya mwaka 2022 nchini humo baada ya kuugua kwa muda mfupi ambako alikuwa akiishi baada ya kustaafu mwaka 2021.
Naitwa Pendo Msegu, naongea kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Morogoro, Tanzania, kupitia mradi wa Apopo. Kama tulivyoweza kuwa tumesikia awali habari za Magawa, panya wetu ambaye alikuwa shujaa, na leo hii tumeweza kusikia habari za kusikitisha za kifo cha Magawa ambacho kimetokea usiku wa kuamkia Jumapili. Ni baada ya siku mbili kabla ya kifo chake alionyesha dalili za kudhoofu kidogo na kupoteza hamu ya kula. Taratibu za kiafya zilichukuliwa na baada ya hapo usiku wake ikatokea amepoteza maisha. Panya huyu Magawa alikuwa ni panya shujaa kama tulivyosikia, lakini alifikia umri wa kustaafu. Na panya wengi ambao wanafikia umri wa kustaafu mara nyingi inaweza ikatokea tatizo kama hilo, kupoteza hamu ya kula na baadaye tu kuwa na kifo naturally, anatokea tu anapumzika. Hivyo ndivyo ilivyotokea kwa panya Magawa. Na kama utaratibu ambavyo umefanyika baada ya kujulikana kwamba ameshafariki, utaratibu wa kiofisi uliochukuliwa siku iliyofuata alipumzishwa, lakini kule kule Cambodia utaratibu wa mazishi ulifanyika kule kule. Baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwepo waliweza kushiriki katika tukio hilo, na mara nyingi ikitokea kifo cha panya kama huyu tunaifanya private, hatufanyi public. Kwa hiyo utaratibu kama huo ulichukuliwa, ingawa panya Magawa ni maarufu na wengi walitamani wajue habari za maendeleo yake, afya yake na toka kupumzika anaendeleaje. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na tuweze kusema kwamba sisi kama wakufunzi, mimi naongea kwa niaba kwamba tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko sana kwa kumpoteza panya shujaa, ingawa kwa upande mwingine tunaweza kuona kwamba umri wake ulishafika tayari kuwa mzee, na alikuwa akitunzwa vizuri, anakula vizuri, anafanya mazoezi na kupatiwa check up kwa daktari maalum ambaye ameandaliwa kwa ajili ya wanyama hao, lakini tayari muda wa kupumzika ulishafika. Kwa hiyo hatuna budi kulipokea, lakini tunaweza kusema kwamba kama bado anaishi, kwa sababu kazi zake bado zinaendelea kusemwa na zitaendelea kusemwa, kwa sababu amekuwa ni panya shujaa, amekuwa ni mnyama shujaa duniani ambaye alifanya vizuri na kupata tuzo kubwa ambayo imetambulisha Tanzania kwenye nchi zingine, lakini imetambulisha vyuo vikuu ambavyo viko ndani ya Tanzania, especially tukiongelea hiki chuo cha Sokoine Morogoro, lakini kupitia mradi ambao uko ndani ya hiki chuo wa Apopo. Kwa hiyo kwa kazi za Magawa, sisi kama wakufunzi inatutia moyo kwamba tuendelee kufanya kazi na kuwa na munkari mzuri wa kuzalisha panya wengine ambao watakuwa kama Magawa au zaidi ya Magawa, kwa lengo tu la kuokoa maisha ya watu, kwa sababu mafunzo ambayo aliyapata Magawa ni mafunzo makubwa na mazuri ambayo yalisaidia kuokoa maisha ya watu kama panya wengine ambavyo wameweza kufanya kwenye nchi zingine, tukiangalia Msumbiji, Angola na sasa hivi pia mwendelezo katika nchi ya Cambodia. Niweze kusema tu kwamba Magawa amezikwa huko huko Cambodia, lakini kazi zake bado zitaendelea kumtamka kama bado yuko hai, kwa sababu kazi zake zinaishi. Na kwenye eneo la wakufunzi pia, hii Inatutia nguvu na kutuambia tuongeze kasi katika kuzalisha panya wengine. Na kwa sasa hivi tunao panya wengi ambao tunaendelea kuwafundisha kuanzia hatua ya awali mpaka kufikia level ya elimu ya juu, yani advanced level. Kwa panya wengine wadogo tunao, na panya wa advanced tuko nao panya 25 ambao tayari kabisa wamefaulu mtihani wa ndani, tunasema internal accreditation, ambao Mungu akijalia wakienda huko nje watafanya tena mtihani mwingine ambao tunauita external accreditation, ambayo itawasaidia wao kuthibitishwa kwamba tayari wameiva kufanya kazi ya kuokoa maisha ya watu bila wasiwasi yoyote. Kwa hiyo nipende kusema na Watanzania, nipende kusema na watu wengine kwamba hiki ni kitu ambacho ni cha masikitiko, lakini kwa upande mwingine kinatutia nguvu kwamba tuendelee kufanya kazi ya bidii kwa bidii, kuwafundisha hawa wanyama ili tuweze kuendelea kuokoa maisha ya watu.